Haja ya kuwashirikisha wakunga katika kampeni ya kuhamasisha akina mama wajawazito kujifungua katika vituo vya afya imesisitizwa ili kukabiliana na vifo vya akina mama na watoto wanapojifungua nyumbani. Nick Gitonga na arifu zaidi.
Ufunguzi wa kituo cha afya cha jamii cha Kinondo Kwetu kimepunguza idadi ya wanawake wajawazito wanaoaga wanapojifungua majumbani. Haya yalijiri katika sherehe za kuadhimisha miaka 10 tangu kituo cha Kinondo kufunguliwa.
Zamani hizo akina mama karibu 20 kwa mwaka walikuwa wanapoteza maisha yao katika hali za kujifungua katika kijiji hiki. Lakini tangu tufungue zahanati hii, wakina mama tumepunguza hiyo, na hakuja kuwa na mama yoyote ambaye amepoteza maisha yake katika akitaka kujifungua.
Kulingana na Harrison Kaingu, mkurugenzi wa kituo cha afya cha Kinondo Kwetu, idadi ya watoto wanaozaliwa na virusi vya ukimwi katika eneo la Kinondo imepungua kutokana na akina mama wajawazito kuanza kujifungua hospitalini.
Mwaka huu watoto 30 hawajaathirika. Ina maana kwamba vitu vyote ambavyo tunafanya ni kwa ajili ya mtoto aweze kuwa na afya bora baada ya kuzaliwa.
Himizo la wakunga kushirikishwa katika mchakato mzima wa kuhamasisha kina mama kujifungua hospitalini likitolewa, huku ujenzi wa chumba cha upasuaji ukitarajiwa kupiga jeki idadi ya wanawake wanaojifungua hospitalini katika eneo la Kinondo.
Nikimuona tu anaanza ujauzito namchukua moja kwa moja mpaka hapa, namwambia aje aanze kliniki yake mapema kabla ya miezi haijafika miezi 3, aanze kliniki mapema ili kusudi tujue asipate madhara akiwa bado yuko nyumbani.
Naye waziri wa afya katika kaunti ya Kwale Francis Gwama akitoa changamoto kwa wahudumu wa afya katika sekta ya umma kuwa waadilifu na kutonyanyasa wagonjwa.
We must go to the community like Kinondo Kwetu, the way they have gone, and win back the trust of the community that you care for them.
Ni hayo tu kwa sasa kutoka kaunti ya Kwale. Mimi ni Nick Gitonga.